Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Hakuna. Je, utaenda kwenye tunzo ya BET bila kujua Kiingereza? Lazima ujue kujieleza. Kwani ujiite king? Usijipende kujiita nafasi ya king ni kitu kikubwa sana. Lakini hakuna.
Hebu niambie mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye hajui Kiingereza ni nani?
Alikiba.
Eh?
Alikiba hajui Kiingereza.
Ati?
Alikiba hajui Kiingereza. Tuseme ukweli kabisa. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Na kama angejua, angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya. Kama mwenzake Diamond, ambaye ndo bosi wangu. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa anajua Kiingereza vizuri kwa upasavyo, Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba hana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTV Tanzania.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Nimekaa na kalio mimi miaka mingapi? Nikakonda, nikanenepa tena, nikakonda. Hamna hela. Nikaanza kuvaa kibox, si unaona hata na Charo amenistiri. So faida ya kibox kwa anataka kuanza kuvaa. Akikutii stress. Yaani kwanza mtu sana sana akijua kakusaidia kukupunguzia mzigo wa kushikashika klabu nguo yako ikapanda panda. Sababu ukishajua mimi navaa kibox, don't touch my product every time, you know? Because unakichezesha. Things kinasetiwa, is setting. Yeah.
Kupitia hii deal ambayo ukiwa umeipata leo, unamshauri nini Masha kwa kile ambacho amekifanya?
Nimshauri. Ya mimi sijui, sina cha kumshauri na sijawahi kumshauri mtu yote, maisha yangu yenyewe magumu. Ila anachojua naweza kusema. Mimi siwezi kuamini Masha anaenda kufanya surgery. That's what is the presenter, hicho tu. Kwa hiyo kama amefanya, I'm happy for her. It's something watu wanabidi wayaruke. Ni mtu ana sacrifice maisha yake. Manyonyo kuna moyo nyuma, my dear. Huh? So akirudi kama kafanya kwangu sawa, mimi I have my family, alafu ni rafiki, hata wakati anaenda hajanishirikisha. So usiniombe mimi nimpe mtu ushauri. My dear, naweza nikawa mbaya. Tumuongelee na Chalo na viboxi na sidilia anavaaga hapa. So kama na size yake ilikuwepo. Kwa hakutuambia sisi yote. Unaelewa? Hakutuambia. Mimi sasa niongee nifanyaje? Kama akiakata yale. Mimi nachoamini ndio Masha ameisha. Sababu that's what is yani kuna hali walinyanyasa maziwa yake, Mungu akambariki kupitia maziwa yake, si ndio? Sasa sijui kama kuna tatizo, sijui anasema shemeji yetu hayapendi. So haya ni mapenzi, my dear, it's not my thing. Mimi niko na viboxi, nakula sana body lift, vaa sana bandage. Ukiona tu niko nimesimama hivi na trip bandage. So sajali mimi, yani leo jana nikifanya nitakuomba ushauri wewe, na lazima nikuweke baa ili ushauri ujinga. Yeah, siwezi. The body lifter saved my life. This thing, iki ndio nilichotaka kukinunua humu ndani kikanifanya nipate ubalozi. Ukikizala hichi kikasave ndoa yako, nakwambia ukweli. Hiki.
Na ukapata mume bora.
Hiki ukapata mume, ukapata boyfriend. Mimi hiki nishapata sana zamani, nilipataga Mnigeria, Mungu mpenzi wangu hapa yupo. Zamani, zamani, zamani. Sasa hizi anajua mimi nimekutana naye, nimwambia baba kuna viboksi 6 nyumbani, body lifter ziko kwenye tenga zima. Oya, hiyo mchongo mimi kama niwaelezee, mimi sikubali, hapana. Hiki bwana, mimi nina ushuhuda. Shoga yangu alikuwa nyumbani, kaka ulikuwa hapo. Kama una mpenzi wako unaona shape yake kuridhishi, usimfanyishe surgery mdada watu, utamchanganya jamani, atatala na chochote kinafanya hivi. Mnunulie hiki. Mwambie kavaa afu toka ndani. Yaani mwambie tu bibi harusi pia. Bibi harusi wengine ndio wengine ana shape kubwa. Lakini unajua sio shape ina muonekano bwana kusema tu utoke tu hivyo hivyo. A a. Muulizeni Ambalulu mimi namaanisha nini. Kuna muda siwezi kuongea sana, hebu niacheni. Yangu mimi kila post inalipiwa. Diamond mwenyewe mimi kama nina kumbukumbu hajawahi kuniwish birthday kakaangu. Usifanye vitu mtu tukaanza kumuona kama yani kwamba kuna kosa kutokumuishi Diamond birthday. Am I Sandra? Yani mimi ni rafiki yangu, ni boss wangu, umeelewa? Na nimemwish mimi story and I'm sure ameona. Kwanza anawishiwa na dunia nzima. Mimi nani hata nisipomuishi nampunguzia nini? Mtu ana hela, hata usipomuishi ukikaa kimya aoni pia.
Yuko busy, kaanza kucelebrate tangu jana yake, kaamka ana celebrate birthday yake, nyewe mnahangaika happy birthday Biggie, tuko busy tunatafuta ugali. Haoni kaka. Niko busy na awareness yangu, ndugu yangu, mwanangu anadaiwa ada, nataka akasome shule aongee Kiingereza tupu. Okay. Kwa sababu mtu kama Vanessa pia amepitia kunyanyasika kuhusu mtoto, and Mungu anapoonyesha miujiza inabidi tumwache aitwe Mungu, kwa sababu mpaka kaka kaandika nyimbo, mimi nani nisitoe comment kitu pambe. Hujasikia au? Sitaki nyie, mimi mnanigombanisha. Mimi baadaye napigiwa simu, mimi sitaki, na sipendi interview haka. Bwana pambe, wewe vitu mwaka mmoja vimejibu, wote wamekaa miaka 6. Tulia. Oh. Niache bana. Of course, of course. Mimi mwanamke lazima nizae. Mimi nimezaliwa na kwetu siko peke yangu. So muda maalum, muda wa Mungu ni muda sahihi, tunasemaga hivyo ya. Sidilia ni nyingi ya mimi napendaga maziwa, lakini si kwamba inanifanya nifanye surgery. So nataka nionyeshe kitu ambacho nakitumiaga, mkiona maziwa yangu tu yameumuka mu. Kuna maziwa silicone. Nikiwaambiaga muamini. Kitu hiki silicone nyonyo ili unalibandika zako kwa juu kama hapa kuna nguo ambazo bana ukiwa una nyonyo bana, honestly unakuwa kama mwanaume yani.
Sogea kwa mbele.
The dresses you need hapa kujae. Na huwezi kumlaumu Mungu kwa kukuumba hivyo, kwani vitu vinauzwa kwa ajili yenu na kwa ajili ya watu kama sisi ambao hatuna hano. Mi nikiwa na gauni langu zuri nataka nijae hapa hii silicone, ukitoa tu hii tape hapa straight to the gundi, you can feel it, inashika vipi. Yaani mimi ndio maana mnielewage. Unajua nitoe tu nitoe siri yangu. Mimi nikiweka hii nalukaluka kote, nyinyi mnajua nyonyo langu linanesa nesa, kumbe dada yenu tayari nishajibrand. Oh, yeah. So yes, hivi ni vitu vya kawaida kwa mtu ambaye anahisi labda maarufu hatufanyaji, sio kweli. Hizi ndo tepu blana zina rangi ya ngozi. Kuna mwingine labda oh, nikivaa si mweusi sana. Hata weniga my dear, we save you. Hata ukiwa Mwarabu fighter we save you. Rangi nini? Mose Iyobo si rangi yangu, we save you. We good to go. Mweupe si we save you. Hatuna baya, rangi ya ngozi yako inapatikana pia. So twendeni tuka pop champagne after tukate keki darlings. You know vibox vimejaa vya kila design yo.
Au mchukulie kakako Roja.
Mzigo ni muhimu eh?
Kakako Roja umchukulie Akampe wifi yako.
Roja nimchukulie kibox. Roja, unataka ukampe wifi yangu kibox? Kwanza una demu Roja? Ana mademu. Ana mademu. Sasa unaona utagombanisha. Bora umwache. Na hapo mko mnarekodi. Yaani mpaka Roja.
Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Hakuna. Je, utaenda kwenye tunzo ya BET bila kujua Kiingereza? Lazima ujue kujieleza. Kwani ujiite king? Usijipende kujiita nafasi ya king ni kitu kikubwa sana. Lakini hakuna.
Hebu niambie, mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye hajui Kiingereza ni nani?
Alikiba.
Eh?
Alikiba hajui Kiingereza.
Ati?
Alikiba hajui Kiingereza. Tuseme ukweli kabisa. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Na kama angejua, angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya. Kama mwenzake Diamond, ambaye ndo bosi wangu. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa anajua Kiingereza vizuri kwa upasavyo, Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba hana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki ueleweke. Unaimba mziki kanisani.
PTVTanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.